Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, unaweza ukanipata pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na issue ambayo nimekusogezea this time around, hii issue inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady, na hii naweza nikasema pia ni michambo kwa wale wasiompenda mwanadada huyu hapo. Of course leo tumeona ameposti nguo fulani vya mapicha fulani akiwa amevalia nguo ya sweta jekundu na kama ka sketi fulani hivi kafupi cha rangi ya kijivu na mabuti meusi. Na kuna shabiki ama moja shabiki alicomment kwa kuandika kwamba umesahau kujiedit mapajani, yani mwanadada Zari the Boss Lady kama tunavyomfahamu yeye waga ni mweupe. Kwa hiyo picha amepiga usoni ameonekana mweupe, lakini kwenye mapaja anaonekana kama amekuwa mweusi. Lakini mwanadada Zari the Boss Lady alimjibu shabiki huyu hapo kwa kusema hivi: nitaya edit kesho nikivua hizo body stocking, kwamba anamaanisha yeye sio mweusi wala nini, ila ni kwa sababu amevaa body stocking ikaonekana mapaja yake ni meusi. Na pia katika kurasa pale wa Snapchat tumeona mwanadada huyu hapo ameandika kitu fulani hivi ambacho kinasema kwamba niache kuwa mdogo, lakini kama humpendi mtu, hupendi posti zake, humpendi maisha yake ambayo anakufanya we kila siku unaumwa, kwa nini unamfollow sasa? Na akauliza kwa nini unajitengenezea blood pressure, yani kwamba pressure ya damu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na akasema pia sijagusa hiki kibata, ni kwamba kuna mahali ambapo button hajaibonyeza, lakini leo ndo siku wangu kwamba niache nikigusa hichi kipande, kwamba amewachamba wale wote kwamba kama umpendi, hupendi posti zake, hupendi maisha yake ambayo anakufanya wewe unaumwa kila siku na kujiongezea ma blood pressure nini kibao, kwa nini unamfollow sasa? Si uache tu umunfollow. Na akasema kwamba nilikuwa sijagusa hichi kipande ama hii segment kisiku nyingi ama muda mrefu, lakini leo ndo siku yangu. Anasema kwamba I enjoyed it na have a lovely day, kwamba nimefurahi sana na kuwa na siku njema. Lakini pia tulimuona akaposti asubuhi ya leo kwa kuandika kwamba good morning, acha niweke haya sawa kwamba mimi siendekezi sana mambo ya kizushi ama ya kipumbavu. Asubuhi ya leo watu 300 hawajafanikisha kuwa katika idadi ya followers wangu wale milioni 4, kwamba amewapunguza na kuandika kama come with fake pages next time and stay humble. Inaonekana kama mwanadada Zari the Boss Lady hivi kuna watu ambao wamepunguza katika ukurasa pale wa Instagram, idadi inasemekana kama 300 hivi, na akawashauri tu kwamba next time waje na zile page za udaku na issue kama zile pale, afu atulie. Na hicho ndo kitu ambacho kimepop up kinoma noma, kwamba soko michambo hiyo hapo ambapo mwanadada Zari the Boss Lady ameiteremsha. Binafsi mimi sina cha kusema zaidi, hopefully mwenyewe utakuwa na mawazo yako, basi usisite kudondosha katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa paa ile kinoma noma. Na mimi sina la kusema zaidi, mimi nawapenda sana, thanks for the love and support sis, you know me, I'm out here, yani bye.